Crazy Rocket now available on PMBet.
Yo, mambo vipi? My name is Athumani Makambo, mchezaji wa Coastal Union.
Bwana Makambo, kwanza tunaomba utuambie nini ambacho kilikusukuma mpaka kujiunga na Coastal Union?
Kilichonisukuma kujiunga na Coastal Union kwa sababu Coastal Union ni timu kubwa Tanzania. Ukizungumzia timu tatu kubwa lazima Coastal Union iwepo pale, na pia kuna fursa ambazo kuna vijana wengi ambao wanacheza hapa, hivyo nivutia project yao ni nzuri kwa sababu ni watu ambao wanaamini vijana, na niliona ni sehemu sahihi kwamba nitapata timing ya kucheza.
Ulipata umaarufu mkubwa ukiichezea timu ya vijana ya Mtibwa Sugar ukiwa mfungaji bora kwenye michuano ya vijana.
Of course.
Unaweza ukatupitisha kwenye safari yako kutokea kucheza timu ya vijana ya Mtibwa mpaka hivi sasa ukiwa Coastal Union?
Ya, mimi nilianza kucheza sehemu moja panaitwa Baruti, Dar es Salaam, ambapo kuna mtu aliniona, baadaye Mtibwa alitangaza trial ambayo ilifanyika Tanganyika Packers Dar es Salaam. Nikaenda kufanya trial, mwalimu akiwa Vincent Barnabas, na nilifaulu. Baadaye hapo ndio safari yangu ya mpira rasmi ikaanza, nilipoenda kujiunga na Mtibwa under 17. Nikacheza kwa msimu wa kwanza ambao nilijiunga na klabu ya Mtibwa Sugar, nikapata bahati ya kuanza kufanya mazoezi na timu kubwa kwa sababu ya performance yangu ilikuwa inaridhisha walimu. Baadaye ikafikia mashindano ya under 20 mwaka 2021, nikaanza kucheza kwenye under 20 kutoka under 17, na hapo safari ikaiva. Msimu wa kwanza nikitoka nikimaliza na magoli 4, na msimu unaofuata ambao nilipata safari nikaenda Uturuki nikiwa na magoli 5, na baadaye nikaja kumaliza msimu unaofuatia tena wa 2022-23 nikiwa top scorer, na hapo safari ya maisha rasmi kama professional ikaanza.
Watu pia wamekuwa wakikuona chini ya management ya Shadaka. Unaweza ukatuambia uhusiano wako wewe labda na Shaffih Dauda ulianza wapi na alikuona wapi mpaka aka appreciate kipaji chako?
Mimi sipo chini ya management ya Shadaka.
Ila amekuwa ni mtu ambaye
Ni mtu ambaye ananisapoti kwa kiasi kikubwa sana, na ni mtu ambaye ameshaniletea ofa ya kwenda Denmark. Ni yeye ambaye aliwaleta Spokes wale scouting ambao aliwapush kwamba kuna kijana yuko na talent ambaye anaweza kafanya kitu. Baadaye ikawa hivyo, nikapata safari ya kwenda Denmark kufanya trial katika timu ya FC Midtjylland. Nilikaa almost like 1 month na nikarudi tena Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba niko chini ya management ya Shadaka, lakini ni mtu ambaye anasupport vijana. Kama tunavyojua Digala ni mtu wa michezo na anasupport watu wengi. Mimi ni mmoja wapo ya watu ambao anawasupport sana sana, muda mwingi kunipigia simu, kunishauri mambo ya mpira, nini nifanye, nini niache. Kwa hiyo sio kwamba niko chini ya management, lakini ni mtu ambaye ananisupport kwa kiasi kikubwa.
Umerejea Coastal Union na tumeona mmeanza ligi kwa ushindi wa nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Unaweza ukatupa picha ya namna mchezo ulivyokuwa na unapata picha gani, mchezo unaleta picha gani kwa msimu huu?
Actually mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Tanzania Prison ni timu ngumu kama watu wote wanavyojua, na ni timu ambayo ina wachezaji experience. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kwa sababu sisi tumejipanga na mwalimu alifuatilia madhaifu yao na nini na ambacho inatakiwa tufanye. Mchezo ulikuwa ni mzuri lakini mgumu, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, na msimu huu na imani tutamaliza katika nafasi nzuri sana kuliko msimu uliopita kwa sababu tuna timu nzuri, wachezaji wazuri. Yep.
Utofauti wa Ujerumani ambako ulitoka na ligi ya Tanzania kwa hivi sasa unauona vipi, na maisha yako ndani ya Ujerumani yamekusaidia vipi kuwa Makambo uliyepo sasa?
Unapozungumzia Ujerumani unazungumzia taifa kubwa sana duniani ambalo limeendelea karibia kwa kila kitu. Wako na facility nzuri, wamewekeza kwenye mpira, timu inaweza kaa iko daraja la chini lakini wana kila kitu karibia. Kwa hiyo nimefanya training kule, nimecheza kule, imenisaidia kwa kiasi kikubwa.
Ambao kuwa Makambo sasa hivi kwa sababu kuna vitu ambavyo navifanya sasa hivi mwanzoni nilikuwa siwezi kuvifanya, lakini kutokana na training zao na namna walimu walikuwa wakinifanyisha mazoezi imenisaidia kwa kiasi kubwa sana, na ndio maana nipo Coastal sasa hivi na tayari kwa mapambano ya msimu huu, na tayari kama ambavyo jana tumeanza msimu kwa ushindi. Ya, tunaahidi kuendelea kushinda na kumaliza katika nafasi nzuri msimu huu.
Umekuwa top scorer kwenye ligi ya under 20, lakini malengo yako hivi sasa ukiwa ni mchezaji wa senior timu ya Coastal Union kwenye ligi yako vipi kwa msimu huu?
Malengo yangu huu kwa msimu huu ni kuweza kufunga goli nyingi ambazo hazina idadi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafunga. Na malengo yangu binafsi ni kuenda kucheza tena soka nje ya nchi. Hicho ndio kitu ambacho nalala naota muda wote. Kwa hiyo mimi malengo yangu bado ni kucheza nje ya nchi, sio kwamba nimeridhika kurudi Tanzania na kucheza, hapana. Ni swala la mpito tu, unajua riski inapoisha sehemu moja inaweza kafunguka sehemu nyingine. Kwa hiyo siko hapa kwamba nasikilizia niende nje, hapana, nipo kwa ajili ya kupambana ili kupata opportunity nyingine ya kwenda tena kucheza soka barani Ulaya.
Kila mchezaji ana wale wachezaji ambao anawaangalia na anatamani kuwa wao. Kwa upande wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa upande wako ni kina nani?
Mimi idoli wangu mchezaji ambaye nampenda lakini sio kwamba naweza kucheza aina yake ni Cristiano. Mimi ni mchezaji ambaye namhusudu sana, na kwa ndani hapa mimi namuhusudu sana rafiki yangu Clement Mzize kwa sababu kwa age yake tulikuwa tuko pamoja kwenye mashindano under 20, baadaye tukawote national team under 20, lakini sasa hivi ameprove sana na amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa katika timu ya taifa. Kwa age yake tuko age sawa, lakini ni mtu ambaye namheshimu na mhusudu, yupo kwenye timu kubwa yenye pressure, yenye uhitaji wa karibia wa kila kitu, lakini anaweza kuhandle, na msimu jana akafanya vizuri, ameshika headline za michezo kwa ajili ya kile anachokifanya na anachokionyesha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namuhusudu sana na nafurahia kile anachopenda, ni mchezaji ambaye namuangalia.
Umekuwa naye katika mashindano ya vijana na timu ya taifa.
Yeah.
Clement Mzize ni mshambuliaji wa namna gani ukiambiwa umzungumzie?
Clement ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu kikubwa muda wote. Kwanza ni mchezaji ambaye yuko na fighting spirit kubwa, ni mchezaji ambaye hakati tamaa. Yaani spirit yake ya kupambana inaweza kukupa kitu kikubwa muda wote. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakipenda kutoka kwa Clement, kwamba ni mchezaji ambaye hakati tamaa mpaka filimbi ya mwisho inapolia.
Okay. Nitajie washambuliaji wako watatu bora hivi sasa kwenye ligi ya Tanzania.
Washambuliaji wangu watatu kwa sasa ligi ya Tanzania. Basi nizungumzie msimu uliopita kwa sababu sasa ndo ligi inaanza.
Sawa sawa.
Namba 1 ni Clement Mzize, namba 2 ni Paul Peter Kasunda, namba 3 Mukwala alifanya vizuri pia.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mshambuliaji.
Yeah.
Unapoingia kwenye mechi kuna vigingi viwili ambavyo unatakiwa kuvivuka mpaka kuzifikia nyavu. Moja ni safu ya ulinzi ya timu pinzani na pili ni golikipa wa timu pinzani.
Ndio.
Kwa upande wa safu ya ulinzi ya wapinzani, ni mabeki gani ambao wewe ukiwaangalia hata unakwenda kukutana nao unasema leo kazi ipo?
Mabeki ambao nikiwaangalia na waona ni wagumu wa timu tatu.
Wote watatu. Watu watatu, hata kama ni mtu mmoja sawa.
Mabeki watatu mmoja mmoja. Naweza nikasema beki mpya wa Simba ambaye ameonyesha mchezo mzuri sana kwenye dabi, anaitwa Rushine De Reuck. De Reuck yule ni beki mmoja mgumu sana. Na center back yule captain wa JKT yule Katanga, Edson Katanga pia ni beki mgumu mwenye nguvu.
Edson Katanga.
Na beki namba 3 ni beki yule wa Mashujaa yule Maliki, anaitwa nani, Maliki Mzanzibari yule, anatumia mguu Zakaria, ya ni beki mgumu sana, beki ambaye ana nguvu, ana akili, ana spidi. Dickson Job, Baka, ya mabeki wakubwa pia.
Kwa upande wa magolikipa ambao wanakupa challenge zaidi,
Upande wa magolikipa ambao naona watakuwa na challenge kubwa na msimu bora msimu huu, Djigui Diarra atakuwa na msimu bora. Yakubu kama atapata nafasi atakuwa na msimu bora sana.
Pia namuona Chuma, japo kwa ni goalkeeper wa timu yangu, lakini atakuwa na msimu bora sana msimu huu kwa makipa.
Unawaambia nini wana Mangush sasa kwa msimu huu ambao umeuanza kwa ushindi, kwa sababu kuna miaka ambayo Coastal Union ilikuwa inaanza vizuri, lakini kuelekea mwisho wa msimu wanapigania kucheza playoff. Kwa msimu huu kama wachezaji, mna nini cha kuambia wana Mangush?
Hatuna kikubwa cha kusema, ni kwamba tu tunawahitaji mashabiki, wanachama wa klabu ya Coastal Union wajitokeze kwa wingi katika michezo ya hapa Mkwakwani na hata nje ya Mkwakwani kwenye uwezo, kwa sababu tunahitaji sapoti yao kwa hali na mali. Wao ni watu ambao wanaweza kutupa sisi hamasa, kutupushi kufanya vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe katika kila mchezo utakaokuwepo Mkwakwani, watokee kwa wingi kuisupport klabu yao. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha kwa sababu ya kufanya vizuri na kuhakikisha timu imekaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo nawaomba sana wana Mangush wajitokeze kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kusupport klabu yao, na tunawaahidi ushindi katika michezo mingi ambayo tutakuwa tunacheza hapa Mkwakwani. Asante, shukrani.